Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tena siku nyingine na wakati mwingine wa baraka sana kwenye kipindi hiki, kipindi kizuri, kipindi pendwa cha BadoLipoTumaini. Na leo tunaendelea na mfululizo wetu wa mafundisho yale ya mamlaka nne alizopewa Mkristo. Natumai utabarikiwa, na kabla hatujaendelea basi niweze kuomba kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia, Roho Mtakatifu aweze kutuhudumia. Unaweza ukafunika macho yako wakati tunapoanza kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu, nikushukuru sana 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 kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umetupa neema ili tuishi kwa kusudi lako, na kuliishi kusudi lako ni kuyafanya yaliyo mapenzi yako na kuyajua yaliyo mapenzi yako. Asante Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye saa hii ananitazama, anasikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu. Ninaomba Mungu Roho Mtakatifu umsaidie aweze kuelewa, aweze kufahamu neno lako. Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie na kutusaidia tuweze kuelewa maandiko. Fungua akili zetu na ufahamu wetu wa ndani na macho yetu ya ndani na masikio yetu ya ndani tuweze kuelewa neno lako katika jina la Yesu. Amen. Rafiki yangu mpendwa, nikukaribishe sana. Anayekuletea mfululizo ni yule yule rafiki yako Mwinjilisti Mnzava. Na leo tunaenda kwenye mamlaka yetu ya 4 ambayo inasema nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ni za muhimu sana. Kumjua Roho Mtakatifu ni kuishi maisha ya ushindi. Kinachotofautisha Mkristo na watu wengine wote duniani ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inatueleza wazi ya kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa pale Yerusalemu, wakati Yesu alipokuwa anaondoka kupaa kwenda mbinguni, alikutana na wanafunzi wake katika mlima unaoitwa Mlima wa Mizeituni. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni Yerusalemu na msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na wanafunzi walikuwa waaminifu sana, walirudi Yerusalemu. Biblia inatuambia wakaenda kwenye chumba cha juu, wakajifungia mle wakiwa wanasubiri nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata wewe siku ya leo unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ngoja tusome maandiko tuweze kuona nini kilitokea pale Yerusalemu. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tusome kuanzia ule mstari wa 7 na wa 8. Akawaambia, si kazi yenu. Tuanzie ule mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Mstari wa 7 akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 akasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. You can see there. Walipokuwa wanamuuliza maswali mengi kuhusu mamlaka na kuhusu utawala, Yesu aliwaambia, hiyo sio kazi yenu. Kazi yenu nayowapa na maelekezo nayowapa, kaeni Yerusalemu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu. Nataka ushike hilo neno, mtapokea nguvu. You shall receive power. Power for what? Power to change the world. Power to change yourself. Nguvu za kubadilisha ulimwengu, nguvu za kubadilisha maisha yako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako analeta mabadiliko, anakubadilisha mtazamo wako. Ulikuwa ni mlevi, Roho Mtakatifu anakuambia achana na ulevi, sasa jazwa Roho. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na katika Roho Mtakatifu. I love this word. Hallelujah. Napenda hili neno.
Kwa hiyo mpendwa, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakupa mamlaka ya kumshinda shetani. Tuone kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, tuone nini kilitokea. Chapter 2, sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone jinsi ambavyo wanafunzi walipoendelea kukaa Yerusalemu ni kitu gani kilitokea. Biblia inasema hata ilipotimia, Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa umeketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa. Haisemi wachache. Naomba unisikilize vizuri mtazamaji wangu. Haisemi wachache, haisemi mchungaji peke yake. Inasema wote wakajazwa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakafanyaje? Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Je, umejazwa Roho Mtakatifu? Je, unanena kwa lugha? Ishara pekee ya kuonyesha ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni kwa kunena kwa lugha. Lugha ambayo shetani hawezi kusikia, lugha ambayo inamconfuse shetani, lugha ambayo inachanganya mapepo na mashetani kwa sababu hawawezi kuielewa. Kwa wanafunzi walipojazwa na Roho Mtakatifu, ilitokea jambo la ajabu sana. Ile hofu waliokuwa nayo iliisha. Ukiendelea kusoma mstari ule wa 14, naomba usome pale mstari wa 14 kwenye hiyo hiyo sura ya kwanza. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, ijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Petro anahubiri neno, anawaeleza watu, sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana si saa 3 mchana. Anaendelea, lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwaga roho wangu, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Akaendelea. Turuke kidogo kwa sababu ya muda. Akaendelea asema, ule mstari wa 22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake katikati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotelewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua. Naomba tusonge mbele kidogo tuone kilichotokea. Tuone kilichotokea. Kila mtu akaingiwa na hofu kwa yale mahubiri ya Petro aliyokuwa anahubiri. Utapata muda unaweza ukasoma mwenyewe. Anasema kila mtu akaingiwa na hofu ajabu nyingi, na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, na kukawa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyote walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya watu, anawaokoa watu, Anawabadilisha. Tunaona Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya mitume, mitume waliongeza kwa kuhubiri Injili. Biblia inatuambia kuna mistari tukisoma hapo, watu 3,000 siku moja walimwamini Yesu. Lakini walipoendelea kuhubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, watu waliongezeka. Biblia inasema wakampendeza, anasema wakampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Rafiki yangu mpendwa, unahitaji mamlaka haya ya Roho Mtakatifu? Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu? Nataka leo nikupatie nguvu ya Roho Mtakatifu. Unasema ndio, niko tayari. Huwezi kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu bila kumpa Yesu Kristo kuwa maisha yako, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la kwanza, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naomba niombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kwenye kifua nikuombee. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, nataka nikupokee wewe Yesu kuanzia leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Roho Mtakatifu, nakuomba ingia ndani yangu, unijaze nguvu zako niweze kushinda dhambi, katika jina la Yesu, amen. Wewe sasa umeokoka. Wewe sasa utajazwa na Roho Mtakatifu. Endelea kunifuatilia vipindi vyangu vinavyoendelea, nitakuelekeza namna ya wewe kujazwa na Roho huyu Mtakatifu. Mungu akubariki. NenoLitaendelea. Shalom. I love you.